Nne.
44.
44, 43 hapo.
Leo tuanze 44.
44.
44.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya 44 katika surati Al-A'raf. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار, na watu wa peponi wakawaita watu wa motoni. Wanada ashabul jannati ashaban nar, na watu wa peponi watawaita watu wa motoni. Yani siku ya Kiyama, baada ya watu wa peponi kuingia peponi na watu wa motoni kuingia motoni, pale watu wa peponi watawaita watu wa motoni wawaambie, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, ya kwamba tumeyakuta tumeyapata yale aliyotuahidi Mola wetu kuwa ni kweli. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, ya kwamba tumeyakuta au tumeyapata yale aliyotuahidi Mola wetu kuwa ni kweli. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, na nyinyi mmeyakuta na nyinyi mmeyapata yale aliyokuahidini Mola wenu kuwa ni kweli? Maneno hayo ni maneno ambayo watu wa peponi watakuwa wakiwaita watu wa motoni na kuwauliza mambo hayo, kwa sababu nao huku pia ilikuwa na madai kwamba nao watapata peponi, kwamba hawa Waislamu wamepotea. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, wale waovu walikuwa wakiona wale walioamini wanawacheka, kwa wale jamaa vibalakashia tu, hawana lolote hao, bure tu. Sasa siku ya Kiyama wale watu wa balakashia wameshaingia mle ndani, wanawapa taarifa, je, sisi yale aliyotuahidi Mungu kwamba kuna pepo kuna nini, tumeyakuta kweli?
Naam.
Je, na nyinyi yale ambayo Mungu alikuahidini mmeyapata kweli? Qalu na'am, watasema ndiyo, katika hali ya kujikaza kisabuni, Yani wasijirudishe nyuma akasema tumekosa, na sisi tumepata, ndiyo tumepata, lakini uko ndani ya moto. Faadhana muadhinun, akatangaza mtangazaji, bainahum, kati yao. Faadhana muadhinun bainahum, akatangaza mtangazaji baina yao, allanatullahi ala dhalimin, Ya kwamba laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie madhalim. Alladhina yasudduna an sabilillah, ambao walikuwa wakiwazuia watu na dini ya Mwenyezi Mungu, wayabghunaha iwaja, na wanataka kuipotosha, wahum bil akhirati, na hali ya kwa wao kwa akhira kafirun, ni wenye kuikufuru akhira. Hao wapate laana Mwenyezi Mungu. Kama Mungu amempa laana, maana yake amefukuzwa na rehema Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawakupata, wasijikaze wakasema uongo. Wanada ashabul janna ashaban nar, na watu wa peponi watawaita watu wa motoni, wawaambie an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, ya kwamba tumeyapata tumeyakuta aliyotuahidi Mola wetu kuwa ni kweli. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, na nyinyi mmeyakuta aliyokuahidini Mola wenu kuwa ni kweli? Qalu na'am, watasema ndiyo. Hapo ndipo mtangazaji atatangaza kwamba watu si wa kweli, ni waongo. Yukhbiru Allahu ta'ala bima yukhatibu bihi ahlul jannati ahlan nar. Mwenyezi Mungu hapa anatupa habari ya maneno ambayo watasemeshana kati ya watu wa peponi na motoni. Idha staqarru fi manazilihim, watakapokuwa wamekushakaa katika sehemu zao. Wadhalika, na hilo, ala wajhi at-taqri'i wat-tawbikh, katika njia ya kuwakera na kuwaudhi nao kama ambavyo walikuwa wakiwaudhi. Inna falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, leo wale walioamini watawacheka makafiri. Ala al-araiki yanzurun, wapo katika malili, katika makochi makubwa, vitanda vya fahari, wanawatazama watu wa motoni. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafalun, je, wamelipwa makafiri yale walikuwa wakiyafanya? Ndio hapo atasema naam kwa kujikaza, lakini ndiyo ya kwamba ndiyo tumepata adhabu yetu, tulikuwa kuna adhabu ndio hiyo wameipata, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumzia watu, mazungumzo ya watu wa peponi wao kwa wao. Watu wa peponi watakutana katika maskani maalum, huwezi kufika nyumbani kwake. Sije ukasema ukaenda ukasema jamaa kakunjwa, umerefu wote we kijipepo chake ni hiki hapa tu, ufike nyumbani kwake. Au ukasema ah, jamaa bwana Mungu ampendelea ni jamaa la hakuwa na ibada zaidi, akifuata bustani atashinda kule, ufike mwamalizana huko kwa maskani huko, katika masoko, katika mabaraza mnakutana na kuzungumzia hata mambo ya duniani. Kwa hiyo watakapokuwa wamekaa katika baraza zao, mmoja atasema inni kana li qarin, nilikuwa na rafiki yangu mimi huku duniani. Yaqulu, anasema innaka la minal musaddiqin, wewe katika wenye kusadiki. Anasema Muhammad, anasema Mtume, na wakubali wewe. Idha mitna, ya kwamba sisi tukifa, wa kunna turaban a inna lamadinun, kwamba sisi tukifa na tukawa michanga tutakwenda kufufuliwa alafu tulipwe. Qala, Mungu akawaambia pale, hal antum muttali'un, nyinyi hamchungulii motoni, chungulieni motoni. Kama huyo mtu mnamzungumzia mna wasiwasi naye, chungulieni kule motoni. Fattalaa, huyu bwana rafiki yake akachungulia, faraahu fi sawa'il jahim, akamkuta katikati ya moto wa jahannam anaungua. Sasa jamaa mwenyewe yule yule pale, yule kwa rafiki yangu sana kipenzi, sahibu yangu wa karibu, lakini nilikuwa jitovu, kila nilivyolingania lile pale. Fattalaa faraahu fi sawahi aljahim, qala, atasema sasa huyu mtu, tallahi in kitta laturdin, wewe ulikurubia wewe kuniangamiza. Anamwambia akiwa motoni kule. Hapo hakuna simu tena, ni sauti yako inafika tu moja kwa moja kule, wala mawasiliano hayana shida kwa kusema network busy. Ni moja kwa moja ukiyapeleka yanafika pale.
Haihitaji network. Network ya kule ni ya kamili kamili, ukipeleka inafika bila wasiwasi. Kama mtu unazungumza naye, vijana sema red hindi. Alladhina yasudduna an sabilillah, ambao walikuwa wakiwazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu, ambao kulikuwa na watu wao kazi yao ni kuwazuia, wanahakikisha dini ya Mwenyezi Mungu haisimami. Wayabghunaha iwaja, na wanataka kuipotosha, hawako tayari vile. Lazima wahakikishe kwamba kuna vitu mtakwambia, kwa mfano mwizi akatwe mkono. Kwa kweli sheria hizi ni sheria za ukatili, sheria za kutisha, lakini atiwa moto hii haina neno. Utamkuta kiongozi asema, nashangaa mwizi wa kuku anachoma moto. Malizia basi na mwizi wa mabilioni ambaye fisadi tu amekwisha, ambaye ajiuzulu tu, mbona umalizie huko mbele? Haya ndiyo matatizo. Kwa hiyo wale wanaoizuilia dini ya Mwenyezi Mungu isiende mbele na lazima waipotoshe, kama hao wanaona kwamba ni sheria za kikatili, sheria hatari. Kiongozi mmoja ambao bana, mbona usimamishi sheria za Mwenyezi Mungu za kukata mikono? Asema anke wakata mikono nitapigiwa makofi na nani? Kwani nimeingia natoa hotuba yangu na nini, nataka nipigiwe makofi? Hawa na vibutu hawa watu watanipigiaje makofi? Kwa nini wakatwe mikono? Yaani wakatwe mikono watu tu au kuna sababu maalum? Ina maana wataka kuambia watu wote ni waizi, kwa sababu mkono anakatwa mwizi. Sasa ukisema watakatwa mikono, ina maana watu wote ni waizi. Na sheria hiyo ikisimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwizi utapungua, kwa sababu itakuwa ni kuanzia juu mpaka chini, sio hapa chini tu. Ndio maana alipoiba yule mwanamke zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoka katika ukoo muhimu katika koo zilizokuwepo Maka wakati ule. Wakasema mwanamke kaiba, lakini akatwe mkono huyu, si itakuwa ni aibu kwa familia ile. Sasa hapa cha kufanya nani anaweza kuzungumza na Mtume katika swala hili? Akaelezwa ule ukweli ulivyo. Hapa mnaona bwana, mtu ambaye yuko karibu sana na Mtume ni Usama. Yaani Usama akimwambia Mtume jambo alirudi, atamkubalia, ni kipenzi chake, baba yake alikuwa ni kipenzi chake, yule akisema alirudi. Usama, bwana, tumekutana wazee, tunakupa kazi umfuate Mtume, umwambie yule mwanamke afanyiwe hukumu yoyote, lakini mkono usikatwe, kama ni kuchapa au nini, lakini kwa sababu yule mwanamke ni fulani, mwana ya fulani, mwana ya fulani, mwana ya fulani, katika ukoo fulani, ni watoto wana wa kimji. Sasa mwana wa kimji akakatwa mkono, mwana wa kimji. Akasema basi ngoja tutamtafutia target. Akaona wakati Mtume kafurahi, katabasam, akamchomekea. Bwana Mtume, kuna ujumbe nimepewa kuhusu yule mwanamke aliyeiba. Watu wanasema kwamba uliangalie vizuri ili. Unasemaje? Mtume akabadilika pale. Atashfa'u fi hadd min hududillah. Wewe omba mtu msamaha katika hadi za Mwenyezi Mungu. Wallahi law anna Fatimata binti Muhammadin sarakat laquti'at yaduha. Wacha huyo mwanangu Fatima, lau ataiba mkono utakatwa. Hakika waliangamia waliokuwa kabla yenu, walikuwa akiiba mwana wa kimji aachiwa, lakini akiiba mbwanga mtozeni akatwa mkono. Hatimaye maangamizo yaliyoingia. Wa bainahuma hijab, na kati yao kuna kizuizi.
Yani kati ya watu wa peponi na kati ya watu wa motoni kuna kizuizi, kuna ukuta hapo. Ule wa China pia ufui dafu, wamesema Great Wall pale ujenzi Dhulqarnain, huo hauna kazi. Huo hapo ni special umeandaliwa na una eneo kubwa hapo, eneo hilo ndio wanaliita Araf. Tuko pamoja eh? Ukuta mkubwa ambao uko kati ya motoni na peponi, eneo hilo ndiyo panaitwa Araf. Panawekwa watu ambao madhambi yao na thawabu zao ziko sawa sawa, kwamba wekeni kwanza pale tuangalie jambo lao liangaliwe. Je, wapelekwe wapi hawa? Wafanyiwe uchunguzi wa kina. Huu ndio ule ukuta aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, siku watakayosema wanafiki wanaume na wanafiki wanawake kuwaambia Waislamu, undhuruna naktabis min nurikum, kwa sababu baada ya ile hukumu hata wanafiki watapewa nuru yao. Si walikuwa waswali swali na masigda yao wanayo kama biskuti makubwa, ingia biskuti lake ni la kawaida, nuru pia atapewa. Sasa wakati wa kuelekea peponi, hapo njiani hapo nuru zao zitapotea. Hali hiyo watakapoiona Waislamu watasema rabbana atmim lana nurana waghfir lana, Mola wetu tukamilishie nuru yetu na utusamehe. Wao nuru zao zitabaki vile vile, lakini wale zitazimika, kwa sababu wanatakiwa waingie motoni, sio waende peponi. Lakini nao walikuwa na visole vya kubabaisha babaisha, na wao Mungu nao pia wababaisha babaisha. Hayo nuru haja mimi ndazama peponi jamani, nao hapa hapa tabanana hapa hapa. Akifika njiani imezima, ndipo hapo atakapotaka msaada aseme undhuruna naktabis min nurikum, hebu tutazameni tupate nuru yenu, tumilikieni na sisi giza lime, kwa sababu giza la hapo si la kawaida. Giza hapo hakuna chochote ni nuru yako mwenyewe ile ambayo inakuja kama maana anasema man istataa an yutilla ghurratahu falyaf'al. Leo mkuta mtu atiaudhu abadilisha alafu shada kwamba naitu sunnatul waitu sunnatul haraka haraka. Hebu tulia, utie udhu, unautengeneza huu uso wako ambao utakuwa ni mwangaza. Mbona waripua ripua? Kwa hivyo nyuso zitakuwa na mwanga mkubwa kutokana na udhu kurefusha kutoka kwenye sikio hadi kwenye sikio na juu hapa mpaka chini. Wanafiki watasema tutazameni, tumwilikieni ili tupate mwangaza wenu. Wale washajua wataambia watafuta nuru hapa baba, tutaipata wapi? Irji'u waraakum faltamisu nura, rudini nyuma mkaitafute nuru. Rudini duniani. Hii kwenda fikiri hapa, hii ni imported kutoka duniani, haiko hapa, wala huwezi kuipata. Hata nikikumilikia huwezi kuona, kwa sababu ni special for me. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu bab. Hapo sasa utapigwa ukuta ambao una mlango, batinuhu fihi rahma, yani upande wake huu wa ndani ni rehema, ni peponi. Wa dhahiruhu min qibali adhab, kwa nyuma yake sasa ni upande wa adhabu, ni upande wa motoni. Ndio ukuta huu anaosema wa bainahuma hijab, kati yao kutakuwa na hijabu, yani kutakuwa na kizuizi, ukuta mkubwa, great wall ambao hajapata kuuona mwanadamu. So wako wa China, huo ambao great wall wa aina yake. Wa ala al-a'raf, na juu ya eneo la mwinuko, yani wa huo ukuta, ile eneo la juu yake hapo, rijalun, patakuwa na watu yaarifuna kullan bisimahum, Watawajua watu kwa alama zao. Hawa watakuwa pale kama watazamaji. Watu wa peponi wanawajua kwa alama zao, na watu wa motoni watakuwa na wanawajua. Yule jamaa la moto fulani yule, ndiye yule bwana. Ah, hatari kubwa. Wao wako katika nini, wamewekwa pale special. Wanasubiri hukumu yao vizuri, lakini wanataraji kuingia peponi. Maana ambao ukishafikishwa hapo basi uko karibu na pepo. Dua hapo hazishi, pana dua za kweli kweli za unyenyekevu hapo, utaona wanyenyekevu kwa kweli hapo. Wa ala al-a'raf, na juu eneo la mwinuko, rijalun, patakuwa na watu yaarifuna kullan bisimahum, watamjua kila mtu kwa alama zao. Wanadau ashab aljanna, na watawaita watu wa peponi. Hawa watu wa Arafu watawaita watu wa peponi, waambie salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Hawa ni mamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum ndio mamkizi ya duniani na ndio mamkizi ya peponi. Kwa hiyo ilete vile vile Bwana Mtume alivyoifundisha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usema assalamu alaikum, mwenzako naye wa rahmatullah. Yani wewe unaanza salamu umbakishie mwenzako assalamu alaikum warahmatullah, na anasema rahmatullah, assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akimaliza yote tunaweza kuja wa alaikum salam, tukaishia hapo. Na wala tusitumie kama kuna baadhi ya watu wanaifanyia mchezo, kwa sababu hii ni dua, unamwombea mwenzako dua na yeye naye anakuombea dua. Sasa mwambie assalamu alaikum, kwambia Musa wa rehema, haita mwanajibu. Watu wanafanya hivyo, wanafanya mchezo, yani wanaona kama ni jambo la mchezo mchezo. Usije ukaingia alladhina takhadhu dinahum huzwan wa la'iba, waliofanya dini yao kuwa ni upuuzi na mchezo. Lazima twende kwa taratibu, kwa sababu haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanadau ashab aljanna, na watawaita watu wa peponi waambie an salamun alaikum, ya kwamba amani iwe juu yenu. Lam yadkhuluha, hawajaingia hawa watakaotoa salamu watu wa Arafu hawajaingia peponi. Wa hum yatma'un, lakini hali ya kuwa wao wanatumai kuingia. Walioko pale 90% wanajipa hope ya kwamba na sisi tutaingia peponi, hata tukichelewa chelewa tutaingia peponi kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Hawalali kwa kuomba dua, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanye kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi, na ndio watakaoitwa masakinu ahli aljanna, maskini wa peponi walioingia kwa msamaha wa rais. Wa idha surifat absaruhum, na macho yao yanapoelekezwa, yanapogeuzwa macho yao, tilqaa ashabi nar, upande wa watu wa motoni. Watu wa Arafu macho yao wanapoambiwa hebu angalieni kule watu wa motoni matatizo wanayoyapata, qalu, husema rabbana, e Mola wetu, la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin, usitufanye sisi pamoja na watu madhalimu, usitufanye kuwa ni watu wa motoni, tufanye kuwa ni watu wa peponi, pamoja na matatizo mengi tulionayo, tuingize peponi kwa rehema yako e Mola wetu. Wanada ashabul a'raf, na watawaita watu wa a'raf, yani watu wa ile sehemu ya muinuko pale, rijalan, watu mbalimbali, yaarifunahum bisimahum, watakaowajua kwa alama zao. Watu wa Arafu baada ya kushangalia watu wa peponi na kuambia amani iwe juu yenu, kaeni kwa amani, na sisi tunataraji kwa Mungu tutaingia, tuombeeni dua kwa sababu dua zenu hazirudishwi, na sisi tuje pamoja na nyinyi.
Kisha watawageukia watu wa motoni ambao watawajua kwa alama zao, yule ni fulani, yule ni fulani, yule ni fulani, watawajua. Qalu, watasema kuambia, ma aghna ankum jam'ukum, haukukufaeni, hayakukufaeni makundi yenu, mkusanyiko wenu. Ma aghna ankum, haukukufaeni, haukukusaidieni, jam'ukum, mkusanyiko wenu, wingi wenu, ule wingi wenu ambao ulikuwa mkijifaharisha nao kwamba sisi tuna nguvu, sisi tuna uwezo, umewasaidieni. Wama kuntum tastakbirun, na vile mlivyokuwa mkijivunia havipo tena. Si nyinyi mlikuwa mnajitapa, mna uwezo wa kufanya lolote, hawezi kufanya chochote, unajiamini ha? Sasa leo yako wapi yale makundi yenu? Ule mshikamano wenu uko wapi leo? Haukukusaidia chochote. Kiburi chenu na jeuri yenu na nguvu zenu ziko wapi? Laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mmetujia mmoja mmoja kama tulivyokuombeni mara ya kwanza. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, na mmeyawacha yote tuliyokupeni nyuma ya migongo yenu. Nguvu, mali, nini zote umeziacha. Sasa makundi yenu hayakukusaidieni maskini. Ahaulai, hivi hawa Waislamu, alladhina aqsamtum, ambao mliwaapia, la yanaluhumullahu birahma, hatawafikishia Mwenyezi Mungu rehma yake. Nyinyi mlikuwa mnasema kwamba hawa watapata rehma Mwenyezi Mungu. Haya, mbona wako peponi na nyinyi mko motoni? Viapo vyenu vimesaidia nini? Maneno yenu yamesaidia nini? Ziko wapi nguvu zenu? Mlikuwa mnasema super power, iko wapi super power yenu? Leo mmekuja power yenu ni hafifu. Udkhulul janna, wataambia watu wa peponi, ingieni peponi. La khawfun alaykum, hapana hofu juu yenu, wala antum tahzanun, wala hamtahuzunika. Ninyi mkiingia peponi ni furaha, ni starehe, hakuna huzuni, hakuna unyonge, kwa sababu hakuna cha kufanya wewe uhuzunike. Hakuna kufa tena kule, hakuna kuumwa, hakuna kuwa na njaa, hakuna kwamba nina shida hii ikakufanya ujisikie unyonge, hakuna. Kila unachokihitajia peponi wewe utakipata. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, mtapata kila kinachotamani nafsi zenu na kila mnachokihitaji mtakipata kule. Nuzulan min ghafurir rahim, hali ya kuwa hayo ni makaribisho yatokayo kwa mwingi wa rehma, mwenye nguvu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah yaj'alana minhum. Wanada ashabun nar, na watu wa motoni. Wanada ashabun nari ashabal janna, na watu wa motoni watawaita watu wa peponi, kwa sababu watakuwa wanajua fulani na fulani. Mtu atamwona mwanawe yuko peponi, amuombe msaada, amwambie mwanangu, niletee chochote na mimi hapa hali imeniwa ngumu, nipate angalau kikombe cha maji tu, so kile cha babu, kikombe cha kunistiri. Wanada ashabu nar ashab aljanna, na watu wa motoni watawaita watu wa peponi wawaambie, an afidhu alaina min alma, tumiminieni maji japo kidogo, au mimma razaqakumullah, Au katika vile alivyokupeni, alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupeni na sisi matunda kidogo, angalau sisi tupate wakati tupoze. Qalu, watasema watu wa peponi kuwajibu hawa watu wa motoni, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, hakika Mwenyezi Mungu ameviharamisha vyote viwili, iwe maji iwe hivyo alivyoturuzuku Mwenyezi Mungu katika vyakula, ameviharamisha juu ya makafiri. Na makafiri wenyewe alladhina ittakhadhu dinahum lahawan wa la'iba, ambao waliifanya dini yao kuwa ni upuuzi na mchezo, wakawa hawaipi umuhimu, hawafanyi ibada ya kweli, hawajiandai kuifata haki, bali walikuwa wakifanya mchezo mchezo katika harakati zao. Wagharratuhumul hayatu dunya, yakawahadaa yakawadanganya maisha ya dunia, wakaona wamefika, wakaona tena haya mambo ya kwamba utakufa alafu kafufuliwe, haya mambo hakuna bana, kutishana tishana tu bana, mpaka leo tutatishana tishana. Mtu profesa mzima kama mimi mtaalamu, alafu bado mtu ananitisha labda kuna moto. Vipi yani? Kwa vigezo gani? Vipi kinachoonyesha kwamba ukiingia hapa chini hapa kweli kuna moto? Wagharratuhumul hayatu dunya, yakawadanganya yakawahadaa maisha ya dunia. Na ndio kawaida ya maisha ya dunia kuwadaa watu, anawadaa sana, kwa sababu kila siku ukiamka waona bado mambo ndio wayarekebisha, lakini ndio umri unakwisha. Kila siku waona kwamba nikifanya hivi nikishafanikiwa hapa nafanya hivi, unapanga. Kwa hiyo huwai hata ule muda wa kwenda kufanya ibada wa kumtaja Mungu unakuwa huna. Dunia inakutatiza tatiza inakutatiza mpaka maisha. Kathiratu alwani alwidadi maliyatun bi an yatawaqaha alqarinu almuashiru, ina kila namna namna ya mapenzi ya kukuvuta wewe, na ni hakika kabisa mtu anaweza akaifanya kuwa ni kinga na akaifanya kuwa ni rafiki mwenye kuungana naye. Lakini man nadhara dunya bihikmati naqidin dara annaha baina al-anami taqamur, lakini yule ambaye atakaa itazame dunia vizuri, basi atajua kwamba hii dunia ni mchezo wa kamari tu. Inna lillahi ibadan futana taraku dunya au talaku dunya wa khafu alfitana. Mwenyezi Mungu ana waja wake ambao waliitazama dunia vizuri wakaiachilia mbali, wakaziogopa fitna zilizo duniani. Pia wakajua kwamba laysat lihayyin watana, kwamba hii dunia si maisha ya mtu aliyekaa hai, kwamba kila anapokwenda atakufa. Ittakhadhuha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, walifanya kuwa kama vile kina cha bahari, wao wakafanya habari njema ni jahazi ya kupitia kufikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu aona kafika duniani anyang'anya, shika, ushatimiza, ushamnyang'anya huyu, ushanini, ushachota kwenye scroll, ushachota hapa kwenye nini, kwenye epa, ushachota hapa kwenye Richmond, ushanyang'anya, ushakusanya, hakuna aliyekusema. Baada zikishatimia yamejaa huko wapo, usizipo, hatimaye nini? Wafa waziacha. Hiyo ndio hatima, maana hakuna zaidi ya hivyo. Wewe mwisho wako wewe utakufa. Sasa ukishakufa, sio kama yamekwisha, mzigo ule wa ubeba wewe. Kwa nini ubebe mzigo mzito namna hiyo, na wakati wewe unajua utakufa? Kinachokuhangaisha wewe ni nini? Na Mungu ukishasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya adaa, inakuwa adaa tu, hakuna chochote. Falyawma nansahum, Mungu asema hivi leo na sisi tutawasahau.
Na kwamba hatuwaoni, yani hatutasikiza manunguniko yao. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama walivyoyasahau makutano ya siku yao hii. Si walikuwa wanajifanya kwamba hakuna, hawakujiandaa na makutano haya, kwa hiyo wao wamejisahau. Ndio maana Mwenyezi Mungu akuwapenda Waislamu anawaambia faman kana yarju liqaa rabbi, yoyote yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake ili akamlipe juu aliyofanya, basi falyamal amalan salihan, na afanye mambo mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala simshirikishe Mola wake na kitu chochote. Kama mtu anaamini kwamba atakutana na Mungu, basi ajiandae kwa amali njema, akakutana na Mwenyezi Mungu akiwa ana amali njema. Ndizo zitakazomfaa na ndizo utakazokwenda nazo utakapokuwa watu wamekubeba mzega mzega ile kwa system hiyo wanaokubeba. Maana kila watu wana system yao. Kuna watu wa kimya kimya, wao wana system yao. Kuna wale wanapiga ile ala Muhammad, system yao. Kuna ambao hupiga mridu kabisa na kukohoa kwa system yao. Kuna wengine hupiga matarumbeta, wengine hupigia miguu, wengine hupigia mizinga. Kwa system yoyote utakayopelekwa, wenda upelekwe kinywa kinywa, upelekwe na dufu, upelekwe ndio wenda hivyo. Yatba'u almayyita thalathun, vitu vitatu utakuona kwenda navyo. Ahlu, watu wako, kama ulikuwa ni mtu wa watu, watakuja watu. Na kama ulikuwa na mali, siku hizo gari zote zitatolewa msururu hapo. Bana ndani, si yule nini bana, la, nakumbuka bana, kwa jamaa sio mchezo bana, alikuwa kishatoka yule, alikuwa kishatoka, lakini ndio hivyo sasa atoka tena kwa mara nyingine. Ile ilikuwa katoka, na hii mara nyingine anaendelea kutoka, ni katika kutoka tu vile vile. Wa amalu, na amali zake, kisha vinarudi viwili, watu na mali zinarudi, watu waje wagawane, na watu kila mmoja akaangalia habari zake. Fayabqa amalu, inabakia amali yako. Sasa ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni mbaya, utaiona pale. Kama ni njema, ile shimo lile litakuwa ni bustani katika mabustani ya pepo. Ikiwa hizo amali zako ni mbaya, ni shimo katika mashimo ya moto, kama tulivyoona katika aya ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo kama unataraji kukutana na Mola wako, basi mkutana naye kwa amali njema. Wama kanu biayatina yajhadun, na kwa vile walivyokuwa aya zetu wakizipinga, wakiipinga Qur'ani, wakiupinga ujumbe wa Mtume, bali na kuchora vikatuni kama kashfa. Siku hiyo ya cha mtamakuni kilichomnyoa kanga magoya utakiona, na wala hautakusaidia wewe, ulinzi utakaopewa hautakusaidia chochote, bali siku ya Kiyama utakwenda beba mzigo. Kwa nini wewe ukabebe mzigo bure? Kwa nini una nafasi nzuri ya kujiandaa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walaqad ji'nahum bikitabin, kwa hakika tuliwaletea kitabu walipokuwa duniani. Maneno haya na akhira. Hawa haya yote tunawadhibu leo, tutawasahau kama vile walivyosahau makutano ya siku yao hii. Na ndio maana watakapolalamika wale watu wa moto, watu wa motoni, wanaletwa makundi kwa makundi, malaika wanawauliza katika njia kwa kejeli, alam ya'tikum rusulun minkum, je, hawakukujieni mitume miongoni mwenu nyinyi wanadamu, yatluna alaikum ayati rabbikum, wanaokusomeeni aya za Mola wenu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wanaokuonyeni na kukuambieni makutano ya siku hii ya leo, hawakuja? Qalu bala, kwa nini wamekuja? Walakin haqqat kalimatul adhabi al kafir, ilikwisha thubutu tamko la ukafiri kupotea. Ilikuwa basi tutafanyaje? Ilishatokea. Na Mungu asema walaqad ji'nahum bikitab, tuliwajia wao na kitabu, tuliwapelekea kitabu, tuwapelekea mitume. Fassalnahu, tulichokifafanua vizuri, ala ilmin, juu ya elimu, Kutoka kwetu. Yani Mwenyezi Mungu ndio kakifafanua vizuri kitabu cha Qur'an, kimebainisha kila kitu, hakuna ilichobakisha. Kila kinachomhitaji mwanadamu katika maisha yake ya dunia, katika maisha yake akhera, kitabu kimefafanua vizuri, wala hakina mjadala. Sasa akitokea kina Salman Rushdie akasema na shetani, shetani yeye, kwa sababu Qur'ani imebainisha kila kitu kinachomsaidia mwanadamu katika maisha yake. Walaqad jinahum, kwa hakika tuliwapelekea, bikitabi, tuliwajia wao, bikitabin, kwa kitabu, fassalnahu, tulichokifafanua vizuri, ala ilmin, juu ya elimu kutoka kwetu, hudan, hali ya kuwa ni mwongozo kwa Waislamu, wa rahmatan, na rehma, liqaumin yu'minun, kwa wale watu wenye kuamini. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani ambayo ni ponyo na ni rehma kwa Waislamu. Wala yazidu dhalimina illa khasara, lakini pamoja na hivyo hakiwazidishi madhalimu ila khasara, kwa sababu kile kisoma Qur'ani hata kusikiliza hawataki, bali inaposoma Qur'ani asema la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, msisikilize Qur'ani na ipuuzeni, fanyeni vurugu ili nyinyi mpate kushinda. Mtashinda wapi? Hal yanzuruna illa ta'wila, hawana wanachongojea isipokuwa matokeo yake. Yani matokeo ya hayo yote walioahidiwa, kutatokea hiki, kutatokea, ndicho sasa hivi wanachosubiri. Yauma yati ta'wiluhu, siku itakapotokea matokeo yake yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu kupitia mitume yake. Yaqulu alladhina nasu min qablu, watasema wale ambao waliyasahau huko zamani, siku ya Kiyama, kwa sababu kila kitu kitaonekana. Qad jaat rusul rabbina bilhaq, kwa hakika walitujia walitufikia mitume ya Mola wetu kwa haki. Hakika kabisa watakiri wao wenyewe kwamba ni kweli kabisa mitume ilikuja ikatuelezea haya, lakini sisi tukakataa. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir, kila kundi linapotumwa motoni watumishi wa ule moto watauliza, hakuja muonyaji kwenu nyinyi? Qalu bala, watasema kwa nini alitujia? Qad jaana nadhir fakadhabna, lakini sisi tukamkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Mungu hakuteremsha chochote. Kisha watanungunika, watasema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lao tungelikuwa si tunasikia tunaambiwa au tunayafahamu na kuwafanyia kazi tunaambiwa, tusingekuwa watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim, wakakiri makosa yao. Fasuhqan, hakika kukaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu, li ashabi sa'ir, ni kwa watu wa motoni. Kwa hiyo hapa anasema hal yanzuruna illa ta'wila, hawana wanachogojea isipokuwa matokeo yake. Yauma yati ta'wiluhu, siku yatakapokuja matokeo yake ya hayo yote wanaolinganiwa yatakapojitokeza. Yaqulu alladhina nasuhu, watasema wale waliokuwa wameyasahau au wakajifanya hawayaoni. Qad jaat rusul rabbina bilhaq, kwa hakika walitujia mitume ya Mola wetu kwa haki. Fahal lana min shufaa fayashfa'u lana, je, kuna waombezi wanaoweza kutuombea kwa Mwenyezi Mungu tukaepukana na adhabu hii na matatizo haya tukarudi kwa Mwenyezi Mungu? Au nuraddu, au tukarudishwa tena duniani, fana'amala ghaira alladhi kunna na'mal, ili tukafanye amali ambazo ni tofauti na zile ambazo tulikuwa tukizifanya. Atamani arudi duniani. Hakuna wa kutuombea akasema bwana yeye Mwenyezi Mungu basi wanaomba kwamba wapewe msamaha, watolewe hawa wameshakiri makosa yao, warudi duniani wakajipange tena. Wapi tena?
Kwa hiyo watatamani warudi duniani. Ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina, laiti tungerudisha duniani wala tusingezikadhibisha tena aya za Mola wetu. Mungu asema law ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, lau watarudisha wangefanya yale yaliyokataza, hao ni waongo. Fahal lana min shufaa, je, tutapata sisi waombezi? Fayashfa'u lana, watakaotuombea kwa Mwenyezi Mungu, au nuraddu, au turudishwe duniani, fanamalu, ili tukafanya amali, ghaira alladhi kunna na'mal, tofauti na zile ambazo tulikuwa tukizifanya. Qad khasiru anfusahum, hakika hao wamezitia hasarani nafsi zao kwa kuyafanya maovu wao wenyewe. Wadhalla anhum, na yamewapotea yote makanu yaftarun, waliokuwa wakiazua. Pale hayawezi kusogea tena, kwa sababu kila kitu kinahitaji, kiko wazi, hakuna kilichofichikana. Inna rabbakumullah, hakika mola wenu ni Mwenyezi Mungu, hakuna mola mwingine. Na hili wanalikubali watu wote kwamba Mola ni Mwenyezi Mungu, ndiye aliyeumba mbingu, ndiye aliyeumba nchi, ndiye aliyeumba milima. Wanakubaliana watu wote, wawe Waislamu wawe wasiwe Waislamu. Ndio maana wanasema ewe muumba mbingu na nchi, lakini kumwabudu hawataki. Inna rabbakum, hakika Mola wenu Allah ni Mwenyezi Mungu, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, katika siku sita. Siku sita hizo je, siku sita kama hizi zetu au siku sita hizo za huko akhera? Tunatosha kuamini siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akakaa juu ya arshi yake, juu ya kiti chake cha enzi akastawi, yani kunakofanana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunakubaliana kwamba Mungu kastawi au kakaa kwenye arshi yake, kukaa kunakofanana na yeye, bila ya kutaka kupunguza hoja wala kuzidisha hoja. Hii ni imani, ni masala ya kiimani, kwa sababu wewe sisi hatumjui Mwenyezi Mungu yukoje, bali tumejua kwa vile vitu alivyoviumba, alivyotufanyia. Kwa hivyo tunaamini kwamba yeye mwenyewe amekaa, lakini isije katika ubongo wako ikaja kakaa katika arshi, na maana kama vile mheshimiwa katika armchair, katika kiti cha dhahabu pale kule, sema hebu sasa nikumfanyie. Hapana, sio maana hiyo. Atakaa kwepesha. Na ndiyo maana akamwambia wa kullu nafsin awhama tashbiha awil au fawwid warum tanziha. Wa kullu nafsin awhama tashbiha, na nafsi yoyote, aya yoyote au hadithi yoyote inayoonyesha kumfananisha Mungu kama hii, awilhu, asema ipindishe, yani usihukumu kwa dhahiri yake. Awilhu, ifanyie tawili, ipindishe. Sheikh wa Jawhar al-Tauhid anasema maneno hayo katika kutupotosha. Au fawid, au seme Allahu a'lam, basi afadhali ukisema hivyo. Warum tanziha, lakini kusudia kwa hayo unayofanya kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana Imam Malik alipoulizwa akasema kaifa stawa, vipi mkakaa vipi Mungu? Ila akamwambia alistiwa'u ma'lum, huku kukaa kunajulikana, tunaamini kwamba amekaa. Sikasema kaka amekaa. Wal kaifu majhul, namna alivyokaa sisi hatujui. Wal imanu bihi wajib, kuamini kwa kila Muislamu ni wajib. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza uliza vitu kama hivi ni uzushi. Kisha Imam Malik akasema, vijana, naomba mumbebe mzega mzega mkamtupe huko barabara ya 9, sitaki kumuona.
Malik alikata kitandani, imamu alikuwa vizuri, alikuwa anapanda au kisha mbebe abe mzega mzega sio kwa nini? Ah, basi abe mzega mzega tena watusumbua. Sisi tunataka kusoma darasa, wewe utakutuletea vurugu hapa. Sasa tukupiga mzega mzega tukutupe nje. Kwa hiyo kuuliza kilichokatazwa hapa kakaaje ndiyo kinachokatazwa hapa. Kwa hiyo sisi ni masala ya kiimani, kuamini kama unavyoamini kwamba kuna adhabu al-qabri, kwamba akifika mtu humo ndani atakalishwa, atakuja malaika wawili watamuuliza, haya fukua, utakwenda mkuta kakaa. Ukitaka kutumia akili sasa akakaa vipi mle ndani? Yani vile ule mchanga tuliota akakaaje? Ukitumia akili, akili haina nafasi katika masala ya imani. Lazima tujue hivyo. Akili haina nafasi katika masala ya kiimani. Ukitia akili umekwenda na maji, na ndio maana watu wengi wanakwenda na maji kwa kutumia akili. Kwa hiyo ni wajibu kuamini. Istawa, basi tunaamini hivyo. Mwenyezi Mungu kasema na mkono, naamini hivyo ana mkono. Kasema na macho, kasema hivyo, tunaamini hivyo. Kasema atatia mguu siku ya kiyama katika jahannam, hivi tuamini hivyo. Usitie akili kwa sababu mguu sasa au tia vipi? Ndio maana kasema mtu wa namna hii unamjibu tu kwamba huu kuutia mguu ni jambo ambalo tunalikubali kwa kuwa Mtume alituambia. Alkaifu, sisi namna hatujui. Kuuliza uliza vitu kama hivi ni uzushi, na kuamini ni wajibu. Na baada ya hapo ni kumwambia tu kijana huwa mzega mzega atupe nje, asipigwe lakini atupe nje. Lakini hata kama utamkosa kosa hata kibao si mbaya. Yughshi al-laila an-nahar, hufinika mchana kwa usiku, na pia hufinika usiku kwa mchana. Yatlubuhu hathitha, unaofuatia upesi upesi. Yani kila kimoja kinamfuatia mwenzake kwa haraka haraka. Ina maana likimaliza jua vile linazama na tayari mwanga nao unatoka, ni giza nalo linaingia, hiki kinaondoka kinaingia. Na likichifika mahali kwamba sasa natakia liingie jua au ingie mwangaza, unaona kidogo kidogo waanza kupambazuka, kunaanza kupambazuka, unaingia mwanga na ule unaondoka, kwa mipango maalum ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utasema ni jiografia yako, utasema mzunguko wake wa jua kulizunguka ardhi, na ardhi katika kuzunguka yenyewe itazungukaje yenyewe? Sema katika kuzungushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio unapata huo usiku na mchana na kupata vipindi vya mwaka vile vya mwaka, kusi, kazikazi, mchoo na kadhalika. Lakini anafanya hivyo sema kwamba ardhi inazunguka katika mzunguko wake wenyewe na katika kulizunguka jua, katika kuzungushwa ardhi, katika kuzunguka jua. Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya kazi hiyo. Kwa hiyo geography atazungumza, lakini sio kwamba anakubali kwamba Mwenyezi Mungu anafanya hivyo. Lakini sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anafanya hivyo kwa sababu yeye ndiye khalaqa al-laila wan-nahar, ndiye aliyeumba usiku, ndiye aliyeumba mchana, ndiye aliyeumba giza, ndiye aliyeumba nuru. Kwa hiyo mfumo huu wote ni kwa faida ya wanadamu. Yughshi al-laila an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma, jua na mwezi na nyota, musakharatin bi amri, vyote vimetiishwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu, vinakwenda katika taratibu zake zote kwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaona nyota zinatoka tu, wewe unaona jua tunatoka unaenda zake kila siku. Kwa nini Mwenyezi Mungu? Hikima gani? Maana useme kwa nini? Hikima gani katika jambo la Mwenyezi Mungu? Useme kwa nini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu aulizi kwa nini? Hikima gani iko pale? Ala lahul khalqu wal amr. Ehe, sikilizeni, ni kwake kuumba na ni kwake kuamrisha. Yaani Mungu ndiye mwenye mamlaka ya kuumba na yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuamrisha, na mwanadamu hana mamlaka ya kutoa amri, ya kuweka sheria akawekea wanadamu aliyowaleta Mwenyezi Mungu, bali wanadamu wanatakiwa wafuate sheria za Mungu, sio sheria za watu waliokaa wakatia maji alafu akapisha sheria wanazozitaka wao. Hapana, Sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wajibu kuzifata na ndizo utakazo kwenda ulizwa nazo siku ya Kiyama. Tabarakallahu Rabbul Alamin, ametukuka Mwenyezi Mungu Bwana wa walimwengu wote Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri hapa tusimame. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna maswali?
Mzee, mimi na swali moja.
Na uliza.
Swali langu nasema siku ya Kiyama wanasema wale waliopigana jihadi, ile jihadi ya kisheria, kwamba watawaita watu saba wa motoni.